Sehemu nzuri, lakini tutatakiwa kukata miti ili kupata nafasi ya kuweka kituo. Twende zetu dereva. Mwalimu, hawa ni wanafunzi wako, wanatakiwa kujifunza kufanya wanachoambiwa. Si ni kazi yako kuwafundisha heshima, eh?
Unachozungumzia ni utii mkuu, na hiyo ni tofauti na heshima. Heshima inatakiwa iwepo pande mbili, wamekusikiliza na kwa heshima wamefanya kile ulichoomba. Lakini sasa ni zamu yako kuwaheshimu na kuwasikiliza.
Sawa, nawasikiliza.
Kituo unachotaka kujenga kitachangia mabadiliko ya tabia ya nchi mkuu.
Lakini na kukata miti itafanya hali iwe mbaya zaidi. Haiwezekani.
Tunatakiwa kuiheshimu dunia.
Sio kuikosea heshima dunia. Watoto, hii ni biashara. Kituo kitatengeneza hela za kutosha na kuleta nishati ya bei rahisi kwenye eneo lote hili. Na sote tunajua watu wanaheshimu pesa na watu wenye nguvu. Sawa, nimewasikiliza. Sasa ni muda wangu wa kuondoka.
Hujatusikiliza kabisa.
Itasababisha ukame na mafuriko.
Itasababisha ukame na mafuriko.
Itasababisha ukame na mafuriko.
Lakini hii haitoshi.
Kabisa.
Kwanza nimebadili mawazo. Sidhani kama nitakichagua hiki kijiji kufanya biashara yangu. Nitaenda mahali ambapo wataniheshimu zaidi.
Ndio, tumeweza.
Tumeweza!
Anaondoka,
Anaondoka.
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 Woo! Yaani bado siamini kama tumeweza.
Oh, tumemfanya aondoke na aende kujenga kituo sehemu nyingine.
Bibi yangu alikasirika sana. Amesema kwamba sina heshima wala utii na nimemwaibisha sana. Majirani wataona kama ana mjukuu asiye na heshima.
Sawa, mimi hata sioni kama Shiko ana heshima kabisa. Bado wewe ni shabiki namba 1 wa Shiko, Koba.
Kwanza niligundua kwamba hatujatatua tatizo kwa kumfanya Shiko aondoke. Anaweza kwenda kujenga kituo cha kuzalisha umeme mahali pengine na bado kitatoa hewa ya kaboni na kuathiri tabia nchi. Haijalishi kituo kipo wapi, tatizo litakuwa lile lile.
Umefanya nini Koba?
Nimemshawishi Shiko abaki.
Hapana.
Hapana.
Na.
Mwalimu Malota, samahani, tunaweza kwenda kwa Shiko tena? Hawa watu watashangazwa na watakachokikuta.
Tumalizie somo letu kwanza, halafu nitawapeleka tukitoka shule.
Tunaweza tukaipanda hapa.
Mamilioni ya hela ambazo.
Hii ndiyo biashara sasa.
Unawezaje kufanya hivyo?
Utakuwa mfanyabiashara mmoja mzuri sana kijana. Ulikuwa sahihi. Tunaweza kupanda miti hapa, kufunika hili eneo lote na kuongeza msitu. Halafu watu ulimwenguni kote watakuwa wanatulipa kwa kufanya hii kazi, kwa sababu tutakuwa tunavuta kaboni wanayoitoa angani na kuhifadhi kwenye ardhi. Inaitwaje vile?
Krediti za kaboni.
Msitu huo mpya utaongeza kwa kiasi kikubwa makazi zaidi ya wanyama. Asante sana Bwana Shiko.
Tunaweza tusikubaliane na sababu zako za kupanda miti Bwana Shiko, lakini tunaunga mkono maamuzi yako na tunakuheshimu kwa hilo.
Kama wote tunakubaliana hiki ni kitu sahihi kufanya, tuanze sasa. Nataka kufanya kila ninachoweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ili marafiki zangu wawe na maisha mazuri baadaye, wasiwe na hofu wala mafuriko.
Basi naona Shiko sio mbaya kivile.
Kweli. Bado unataka kuwa kama yeye Koba?
Bado nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, lakini nina mtazamo mpya wa maana mafanikio. Nimegundua kuwa na gari kubwa na hela nyingi haikupi heshima, ila matokeo unayosababisha kwenye dunia na unachofanya kuwasaidia watu wengine ndio kinachokupa heshima.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!